Karibu ndugu mpendwa katika chaneli yako pendwa ya Nguna Media, unakumbushwa kubinya subscribe button kama bado. Na katika makala hii tutaongelea swala zima la faida za mbegu ya parachichi na matumizi yake ili kuweza kufanya vitu tofauti tofauti, hasa hasa upande wa matibabu katika mwili wa mwanadamu. Hichi si kitu ambacho kimegundulika tu na watu ambao hawajafanya utafiti, bali kuna utafiti ambao umekwisha fanyika tayari na imeweza kusaidia baadhi ya watu na kupunguza na kutibu baadhi ya matatizo ambayo wanakuwa wakiyapata. Kwanza tuanze namna ya kutumia mbegu hii ya parachichi. Ni kwamba utaikuna kabisa kwa kutumia kifaa ambacho unaweza ukakuna karoti na ikawa imesagwasagwa kabisa, au unaweza ukatafuta kisude cha soda alafu ukawa kama unakikwangulia, pia inatengeneza kitu sawa na ukikunia kile kifaa cha karoti. Ila tumesahau kitu kimoja, kwamba ile mbegu utakavyoipata ni kwamba ivue kabisa maganda, usije ukaikuna na maganda yake, hapo utakuwa umeharibu. Kwa hiyo ukishaitoa maganda yale, isafi vizuri, kisha kuna. Baada ya kupata yale matui ambayo tayari tunakuwa tumekuna, basi hayo ndiyo tutakuwa tunatumia katika matibabu mbalimbali. Sasa nzuri zaidi ni kwamba ukishachukua hayo matui ambayo umeshakuna, imetoka katika ile hali ya mbegu, utatafuta maji yako ya vuguvugu au utaandaa kabisa maji yako ya vuguvugu jikoni, kisha unakuja unaloweka yale matui huku maji yako yakiwa pembeni kabisa, yaloweke mle, kisha acha hayo maji yakae ndani ya masaa mawili matatu. Kisha baada ya hapo utakuja kukuta maji yako yamebadilika rangi na yamekuwa na rangi ambayo inafanania kabisa na ile mbegu, au tunasema sawa na hayo matui. Kwa hiyo maji yake haya ndiyo tutakayoyatumia baada ya kuchuja. Basi maji haya ndiyo tutayatumia kuweza kufanyia matibabu ya vitu tofauti tofauti. Hivyo unaweza ukanywa kikombe kimoja asubuhi, kikombe kingine mchana, kikombe kingine muda wa usiku. Itakusaidia kutibu na kuzuia matatizo ya fangasi hasa wanaopatikana mdomoni, lakini pia itakusaidia kuweza kuepukana na matatizo ya matende, ambayo matatizo haya mtu yakimpata ni kwamba sehemu ya mwili wake inakuwa kubwa kuliko ilivyo kawaida. Kwa hiyo hayo yanakuwa ni matende, kwamba kama ni mguu unaweza ukakuta mguu umekua kwa kiasi ambacho kisichopimika na kumzuia hata mtu kushindwa kutembea. Lakini pia ni msaada kupunguza, lakini pia na kuzuia matatizo ya kisukari kwa wale ambao wanaugua tatizo hili, basi ni vizuri wakatumia mbegu hii kwa kunywa maji yake, itawasaidia sana kuweza kulipunguza tatizo hili, lakini pia inaboresha sana mfumo wa damu unakaa vizuri na mfumo wa kongosho, basi na kumsaidia mtu huyu kutibu tatizo hilo la kisukari. Lakini pia kama utakuwa na matatizo ya fangasi, kama ni sehemu za miguu ama sehemu za siri, basi ni vizuri ukachukua maji haya ukawa yanawa, ama tunasema ukawa kama unajisafisha nayo. Hii itakwenda kuboresha mambo yatakapoa kabisa, na utayanawa kwa muda wa wiki moja. Kikubwa hakikisha kwamba una maintain usafi wako wa mwili, kwa sababu kuna fangasi wengine wanatokana na kwamba uchafu ukizidi au mtu unakwenda kulala tayari una matope yapo katikati labda ya vidole vya miguuni, basi unakwenda kulala hivyo hivyo. Hii inaleta shida na kusababisha hawa fungus. Hivyo utanawa maji haya kwa muda wa wiki moja tu, nadhani baada ya hapo mambo yatakuwa shwari. Hao fungus ambao walikuwa wanakula labda ngozi yako, basi ngozi yako itaanza kurejea katika hali ya kawaida. Lakini kuna wale ambao wanasumbuka na matatizo ya mafuta mwilini, ama tunasema unene ambao unatokana na mafuta mafuta, basi ni wakati sahihi utakunywa hivyo hivyo vikombe vitatu asubuhi, mchana na jioni. Hii itakusaidia sana kuweza kupunguza mafuta mwilini na kuweka mambo yakae sawa, na hii nadhani utatumia kwa muda ya mwezi mmoja, huku ukiendelea kufanya mazoezi yako ya kawaida, basi mwili wako utashuka na utakuwa sawa kabisa. Lakini pia ni tiba ya maumivu na vidonda. Kwa hiyo kama unasikia maumivu labda ya kitu chochote, basi unaweza ukanywa. Lakini pia kwa upande wa kidonda, basi ukikuna ile Maji yake yale ndio tumia kusafishia, lakini pia utachukua na matui kidogo utafungia eneo lako la kidonda, basi kidonda kitaweza kukauka na kukaa poa kabisa kama ulivyokuwa mwanzo, yani unamaanisha kitapona kabisa. Lakini pia inazuia matatizo ya kuzeeka kwa kasi, ama tunasema kuzeeka kwa haraka. Kuzeeka utazeeka, lakini sio kwa haraka. Kwa hiyo unaweza ukawa na miaka 40 huko, lakini ukaonekana tayari una miaka 18, lakini ni kwa sababu basi kama utatumia hii kuweza kuzuia matatizo ya kuzeeka haraka. Lakini pia kwa wale ambao ni wafugaji wa mifugo mbalimbali, basi unaweza ukatumia hii hapa kama kinga ya magonjwa ya kidari na magonjwa mengine ya mifugo ambayo yanakuwa yanawasumbua mifugo. Lakini kupitia mbegu hii ya parachichi ukikuna na kuweza kuloweka yale maji yake ukawapa au kuku wakanywa, basi utawasaidia zaidi na zaidi kuweza kuzuia matatizo na magonjwa nyemelezi ambayo yanawashambulia sana hawa mifugo. Niseme asante sana na nikutakie siku njema. Pia nashukuru kwa sapoti yako, tuendelee kuwa pamoja nyakati zote.